Aseme kwamba hivyo vyama haviko kule Zanzibar, lakini huruhusiwi kusajili chama kama huna wanachama Zanzibar.
Ndio.
Sasa hao wanachama wa Zanzibar wa vyama vingine, jambo la kitaifa linazungumzwa, kwa nini na wao hawasemi kitu? Mimi niishie hapo.
Jaji Manyota, karibu sana kwa hoja nzito kabisa.
Mwenyekiti, naishi kwenye Tanzania nikiwa nashuhudia mambo ambayo mengi mengi ya ajabu ajabu.
Ndio.
Lakini wakati mwingine mwenyekiti, nashuhudia mambo ya ajabu wakati mwingine kwa watu ambao nawaamini, na wanapofanya ya ajabu huwa najiuliza wanakusudia kweli, wameteleza au kuna jambo gani ambalo wamelifanya. Unapomsikiliza Othman Masoud Othman Omo, yani unashindwa kuelewa kwamba anapokuja katika hadhira na kueleza hayo ambayo anayaeleza, na mwenyekiti, hata kabla sijasema chochote katika yeye, kwenye live chat huku yuko mtu ameandika, anaitwa Mnyeji Makame.
Ndio.
Ameandika point hapa, anasema comment yake, anasema mbona hivi juzi walizungumza kwenye vyombo vya habari na kusema nchi sio ya CCM na ACT peke yao, ni ya wananchi wote,
Na ACT peke yao wote.
Wote.
sio mimi. Kwa hiyo mimi mwenyekiti na kamati yako, kama jinsi ambavyo huwa anasema siku zote kwamba kamati hii haizungumzi mambo yake, inazungumza mambo ya watu, mambo ya nchi. Na sisi hapa ni wachambuzi wa mambo ya nchi, sio ya kwetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa hoja, tunapokuwa tunashauri, manake tunashauri mambo ya nchi. Makame anasema wamesema wenyewe kwamba haya mambo sio ya CCM na si ya ACT Wazalendo. Hoja inakuja, Omo hajui kwamba hayo aliyoyaorodhesha yote ni mambo ambayo si yake, ya chama chake na si ya CCM. Hajui. Na kama hajui, analewaje anapokuja kusema kwamba wao wanataka jambo linalohusu mkataba kati yao na serikali? Na akauliza mkataba huo ni upi? Watu wakamwambia nini?
Katiba.
Sasa anataka nini? Yaani nini kitu cha msingi mwenyekiti ambacho yeye anakihitaji cha tofauti? Kama anaweza kutamka kwa kinywa chake kwamba katiba ni ya wananchi, je, Wazanzibari wote ni ACT Wazalendo? Yaani wale Wazanzibari si wananchi? Wazanzibari wote ni ACT Wazalendo. Wazanzibari wote ni CCM. Kwa nini hajiulizi kwamba kama ni ya wananchi, kwa nini wasio na vyama anawatenga katika maridhiano? Kwa nini? Anapozungumzia katiba, katiba si ya ACT, katiba si ya CCM wala ya NLD, katiba ni ya wananchi. Mbone kwenye vikao vyao wananchi hawakushirikishwa? Au yeye ndo amewakilisha wananchi? Au chama chake ndio wananchi? CCM ndo wananchi? Sasa ikiwa sio mwenyekiti, kwa nini wanatuchanganyia haya mambo? Nakasirika kuona kila jambo linalotokea katika masuala yanayohusu nchi, wapo watu wanatengeneza ajenda za kukwamisha tu. Na mara zote mwenyekiti, tumekuwa tunajikwaa katika jambo lile lile linalohusu serikali hizi za Tanganyika na Zanzibar. Mchakato, Masa atakumbuka, Nyerere amepata kuwa mkali zaidi, akajiuzulu, akamtoa mpaka waziri mkuu kwa ajili ya mambo haya ya muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar. Na haikutosha, wakaja wale G55, ndo wale waliokuja kuleta mambo mengi sana. Zama hizo zikapita, tukaingia kwenye katiba mpya. Mapendekezo ya Warioba yakaja kwamba wananchi wamesema wanataka serikali tatu. Katiba ile ikavurugwa na mchakato wa katiba ukavurugwa. Hilo bunge la katiba inaniuma mimi mpaka hela zilizotumika kwenye kuendesha bunge la katiba. Labda Master anaweza akawa yeye kwa sababu ameendaenda, amenizidi miaka kidogo. Ya labda yeye analidhika, lakini mimi sijaridhishwa hata kidogo Kuona jambo lililotumia mabilioni ya fedha linavurugwa kihuni, alafu mambo yanaenda, na leo tunarudia tena jambo lile lile la katiba. Lakini unategemea ACT watakuja kutueleza tunatokaje hapa, tunaendaje kwenye jambo hili, wakati ACT Zanzibar wanapiga chepuo ya katiba mpya, hawa Chadema nao huku wanapiga chepuo ya katiba mpya. Kwa nini ACT na Chadema wasikutane pamoja? Kwa sababu katiba ni swala linalohusu watu. Hilo jambo hawafanyi. Chadema kwa sababu wanajijua hawana nguvu za kutosha Zanzibar, husikii kule Chadema wanazungumzia jambo hilo. Wako na wao kimya. Maana Masa alikuwa anazungumza ukimya wa wale wengine. Hata Chadema kule wako kimya. Wao kule mgawanyo wa mali ndio kinachowauma kweli kweli. Wamepelekana mahakamani mgawanyo basi.
Manake mbanga ni nyingi.
Lakini wao kwenye chepuo la kikatiba hapo hawa nani, labda pengine wanajiona tumetengwa.
Kwani anayetakiwa kujadili hili ni nani? Sana sana anayetakiwa kujadili hili ni vyama vya siasa ama inatakiwa lisimamiwe na serikali kwenda mbele?
Mwenyekiti, wote wanapaswa serikali. Kwa mfano wao hawa kama vyama vikuu vya siasa vinavyounda serikali kwa mujibu wa ibara yao ya ngapi, Master?
Ya 9 kifungu cha 3.
Unamwona mwenye katiba Zanzibar huyu.
Mzee yuko vizuri. Sasa subiri. Kwa nini tamko ngoja niangalie vizuri hapa, nimemtumia Kevi sasa hivi hapa. Tamko la pamoja la maridhiano ya kisiasa, kwa nini limefanyika CCM na ACT? Na kwa hizi hoja ambazo tunazizungumzia hapa na hoja ambazo amezikazia Othman Masoud Othman.
Na mwenyekiti sikuwepo kwenye mjadala wao. Yawezekana hichi anachokizungumza Omo hakikuzungumza kabisa na hakikupelekwa pengine kule kwenye ila ni mapendekezo ambayo ni mapya, kwa sababu walichokisaini kwa uelewa wangu mdogo ni makubaliano ya mwafaka, kwamba mimi nakubali tuwe na mwafaka na wewe unakubali kuwa na mwafaka.
Ila ni mapendekezo yao.
Ni kama unavyoona Marekani na Irani wanapigana, alafu Irani inakubali mazungumzo na Marekani wanakubali mazungumzo.
Ndio. Wanapigana tena.
Sasa umeona, wakati mwingine akasema Marekani wamekubali, alafu Irani wamekubali. Walipokwenda kule Uturuki, wengine wakafika, wengine hawakufika, na mkutano wenyewe ukavunjika. Ndio hiki kinachotendeka hapa. Walichosaini hapo ninachokiona, sitegemei kwamba CCM na wenyewe wanaweza kuwa na watu ambao eti hawaelewi kwamba katiba ni swala la wananchi. Yaani CCM wakawa na watu hawaelewi, nitashangaa. Yaani Mbeto akawa naye hajui chochote chochote kabisa kuhusiana na swala la muungano na swala lisilokuwa la muungano. Swala linalohusu serikali ya umoja wa kitaifa Mbeto hajui. Eti na yeye na wajumbe wake na wote na wenyewe hawajui, wakasaini kwamba tumekubali. Hakuna hicho kitu mwenyekiti. Manake unaanza kuiona picha kwamba walichozungumza awali ni mwafaka wa maridhiano, kwamba tumekubali wote tuketi pamoja turidhiane. Haya anayoyaleta Othman nadhani hayako kwenye memorandum yao huko ya kinani, isipokuwa ndiyo mapendekezo haya yanayokwenda kushikiliwa na wao kama ACT Wazalendo. Sasa mwenyekiti, ninachotaka mimi niseme hapa ni kwamba lazima hayo yote aliyoyataja yote ni masuala yanayowahusu wananchi. Alafu master, nikusaidie kidogo mzee mwenzangu. Wewe rafiki yako yule wa nani? Kadege?
Ndio.
Rafiki yako yule ungezungumza naye yule engekusaidia.
Ni UPDP.
Lakini mimi nimezungumza baada ya hii, maana ina siku 9. Nimejaribu mimi nazungumza vitu ninavyovijua. Huwa sizungumzi mambo ya hewani, nazungumza mambo niliyoyajua, mambo ambayo nayafanyia utafiti wa kutosha, ili nijue nitasema nini. Nisije nikawa tu nazungumza mambo ya ovyo hapa ya ajabu ajabu, ikaonekana hata kipindi chenyewe hakina maana. Nimezungumza Master Stambuli na viongozi karibu 4 wa vyama tofauti tofauti walioko Zanzibar. Achana nao walioko huko. Wameniambia wanatazama na wanafuatilia hayo mazungumzo ambao wao wanayaita ni mazungumzo na mwafaka haramu, kwa sababu wao kama vyama vya siasa hawakushirikishwa. Kwa hiyo na wao wanajiandaa na wao kutoa tamko lao. Hivi Master, ndo nikwambie, Manake wamesema wako wanafanya mchakato, vyama vingine vya siasa ambavyo vinaonekana vimepuuzwa, na wao wanajiandaa watoe tamko la kupingana na huu mchakato mzima unavyokwenda.
Kama bado mwanao anachezea simu yako, nimekuletea hii KC66, KC67 pamoja na H37. Hizi tablet ni tablet ambazo zina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu. Pia unaweza kuweka line pamoja na kuconnect internet, ambazo ndani utakuta kuna Netflix, YouTube, Instagram pamoja na Play Store. Hizi tablet pia ni tablet ambazo zina kioo kigumu ambacho sio rahisi kuvunjika, na pia zina betri ambazo zina uwezo wa kutunza chaji kwa muda mrefu. Mtoto wako akishika hii, simu yako iko salama. Tablet aina ya A37 unaipata kwa 60,000 tu, na tablet aina ya K66 unapata kwa bei ya 175,000. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii @tabletzetu_tz. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Kucheza huku akijifunza sio kupoteza muda.